E bwana, karibu tena katika The Updates, au sio, kupitia The Highlands Creation, na mimi niko hapa kujuza hayo yote bila kukosa hata moja, na hii ni kuhusu Burna Boy, ambapo kumekuwa na story nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na je, ni yupi msanii mkubwa zaidi kutokea Afrika, yani kwa maana ya kwamba yule artist ambaye anaongoza ama namba moja kutokea Afrika, na haya majibu yameletwa na Grammy, au sio? Na kabla sija kujuza hayo yote kuhusiana na Burna Boy, tafadhali nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu na subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachoendelea kutokea katika sekta ya burudani. Na of course usahau kulike pamoja na comment kama kigusa, lakini pia hakikisha kwamba unaendelea ku zoom video zetu nyingi ambazo zinapatikana hapa kupitia The Highlands Creation. Na mimi ni Southboy. E bwana, kama ambavyo tunajua debate imekuwa ndefu sana na of course imechukua muda mrefu sana kujua je, ni nani ambaye ni msanii mkali zaidi ama ni namba moja kutokea Afrika, au sio? The African Giant mwenyewe Burna Boy ame stand out, na hii ni kwa mujibu wa tuzo za Grammy, au sio? Hii ni The Recording Academy inayopatikana Marekani ambayo imesema tu wazi wazi bila ya kukopesha macho wala chochote. So kupitia website yao Grammy wameandika kwamba there is no bigger star in Afrobeats or even the whole of Africa itself than Burna Boy, kwa maana ya kwamba hakuna msanii mkubwa ama star, hakuna star mkubwa katika Afrobeats ama katika Afrika nzima, yani bara zima, Afrika zima lenyewe, ambaye anamshinda Burna Boy. Na Grammy ameendelea kwa kutoa vigezo vyao kwamba huyu mtu yani consecutively amepata tuzo za global album, the best global album, au sio, kwa album zake mbili ambazo amezitoa, ambayo hii ilikuwa ni consecutive, yani back to back, kwa maana ya kwamba ni mfululizo, kwamba alipata best global album ya album yake ya Twice as Tall, lakini pia baadaye akaja akapata ile ya African Giant kupitia, akaja kupata tena tuzo ya best global album kupitia Grammy ambayo ni The African Giant album yake. Lakini sio hapo tu, ameendelea kusema kwamba Burna Boy amecollaborate au sio na wasanii ambao ni global stars. Hapo ukimzungumzia Ed Sheeran, huyu ni global star, lakini pia ukimzungumzia Justin Bieber naye pia ni global star, au sio? Lakini pia hawajiishia hapo, wameendelea kutoa sababu zingine ambazo ni peripheral kidogo, ambazo ni wanasema kwamba Burna Boy baada ya kujipatia UK namba moja, yani katika charts za UK, Burna Boy album yake ilishika namba moja, au sio, kwa mwaka huu, na hii ikiwa ni classic hip hop influenced, au sio, ya I Told Them. Na hii ni moja ya album ambazo amezitoa Burna Boy, na hii ni album yake latest kabisa ya I Told Them ambayo imeshika namba moja nchini UK, na unadhani unajua ni jinsi gani kidogo album ya mtu ambaye anatoka UK kushika namba moja, lakini album ya Burna Boy imefanikiwa. So Burna Boy bwana amefanikiwa kushirikiana na watu kama kina 21 Savage, au sio? Tunajua hawa ni wakali kabisa wa hip hop, lakini pia kuna J Cole humo ndani, au sio, na wengine wengi kina RZA, kina Giza na watu wengine. So kuhusiana na Burna Boy, Grammy wamemaliza topic ya kwamba nani msanii mkubwa Afrika, na wao kwa sababu hizo wamemweka Burna Boy kama msanii namba moja Afrika. Je, wewe una nini comment yako kuhusiana na kile ambao wamesema Grammy? Tafadhali comment section hapo chini na kusubiri like kama bado huja like, lakini pia comment kama bado huja comment, lakini pia usahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na endelea kutazama video nyingi za burudani zinazopatikana hapa katika The Highlands Creation. Mimi ni Southboy, karibu sana.